Ndio maana hiyo tag ya Winner Man ikakuja, you know what I'm saying?
Winner Man, pia
But I remember kila kitu ambacho unafanya saa hizi, one time ilikuwa ni kitu ambacho unataka sana kufanya, especially kufanya video, kufanya audio safi, You know what I'm saying?
ni kweli.
Kusimama na wewe kabisa bana, wewe ndo the number one dancehall artist kabisa bana ndani ya city Nakuru sasa hivi.
Umeshasema baba.
Hizi ni mbio ambazo zimeanza long time sana sana sana. Ndio maana nataka tuanze hii safari bana kama 2 years ago, kwenye ngoma zako ambazo umedo. Nikipiga ma research zangu na kuangalia ShaduffMelody kama Melody, kama in the last one year ngoma zako umefanya kama ngoma kama 10 hivi ambazo zimetoka. In the last one year peke yake ngoma kama 10. Lakini maybe ni less number, ni ziko hata zaidi ya 10, lakini venye naona hapo ni kama 10. Lakini kati ya hizi 10, 7 zimefanywa na Underwater kama producer Water Music. Nini kabisa ilifanya Water asimame kwenye ngoma zako 7 over the last one year kama producer?
Water Music. Kingine naweza sema Water ni mcreative jamaa.
Yeah.
Upande wa nini? Huyu jamaa unaweza imba verse, aitoe verse, aiweke chorus.
Yeah. Yeah, chorus.
Ni creative Water.
Yeah.
Mimi naweza sema tu kenye mimi naweza fanya na Water upande wa pia mastering, mimi naona kofiti.
Yeah.
Water ni creative. Mimi napenda tu Water juu creativity yake.
So creativity yake ndio imefanya asimame kwa ngoma zako 7.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia kwa hizi ngoma zako 7 nyingi zimekuwa sana video, lakini kuna just a few ambazo hazikupata chance ya kutokea kama video. Kuna zingine ambazo zilitokea kama lyric video, kuna zingine ambazo zilitokea tu kama audio. You know what I'm talking about, especially kwa Never Disappoint. You know what I'm saying? Wakati unatoa majority of your projects zinakuja official video, visuals zinatokea, alafu just a few of them zinatoka kama lyric video ama audio. Ni kwamba hujiamini hizi ambazo hujazifanyia video ama plan ndo ilikuwa hivyo. No video for this one, no video for this one, lakini hizi zingine lazima video zitembee sana zitoke.
Kenye mimi naweza sema unajua Big Brand siko peke yangu.
Yeah.
So napatiwa, naambiwa hii ngoma acha tuiweke hivi, hii tusifanye video, tusifanye video.
Yeah. Okay.
I think ni strategy tu ya Big Brand Music.
Yeah. A big brand yenyewe.
Ni strategy tu, si ati mambo na kutofanya video.
Okay. Sio kutopenda ngoma moja ama kupenda ngoma moja kushinda nyingine.
Juu hata hiyo Never Disappoint ni ngoma noma, naweza fanya video.
Yeah.
Lakini management yangu akina Shize wakaniambia muendee hiyo.
Inaweza ka happen too. Yeah. Mavideo zako zimekuwa kadhaa na creativity yako imetoka in a very big way lately kabisa bana, kupitia mavideo hizi 10 ambazo umetoa recently. I wanna know kabisa bana, of course, sana pia umefanya kazi na nani Sir Martin kwa baadhi ya video ambazo umefanya hizi 7, lakini Augustine pia ulipitana naye ukaanza kufanya naye ma projects na nini. Wewe ni mtu ambaye ukai sana kwa producer moja, ukai sana kwa director moja, wewe una seek kupata new people, wewe una seek kupata new ideas, sababu that's what everyone is looking for. Watu wapo ambao unaweza fanya nao kazi, ambao unaweza levelize kabisa bana kazi zako. Augustine kupatana naye ilikuwaje na video yake ipi ambayo ilitengeneza ambayo ilikubamba ukacheki either kwenye TV ama kwenye YouTube ukasema huyu jamaa inabidi nifanye naye?
Kuna jamaa fulani hapo wa Nairobi zia anaitwa Marcela, anafanya na Agostini video kali sana.
Yeah. Okay.
So nikamtafuta, mimi nitafuta Agostini, nimtafuta. Kama bro, nataka tufanye kazi na wewe. Juu hapo awali nilikuwa nafanya na Samati.
Yeah.
Na pia naangalia pia mtu, naangalia pia director ana benefit.
You okay?
Unajua tufanye muziki, sinampatia hela na yeye pia niingizie.
Yeah. True story.
Na yeye pia niingizie hela.
Yeah.
Tunaangalia pia do.
Unajaribu kusema wakati unafanya kazi na Sir Martin ulikuwa unaingiza hela tu, hakuwa na kubenefit in a way.
Upande wa marketing, mimi nasema ilikuwa nunge.
Yeah. So inabidi kabisa bana director wa video pia awe na links zake na nini.
Upande wa marketing anafanyia video na kuachia. Sasa ukifanyia video na kuachia baba, hatuwezi fanya hivyo.
Hiyo ndio the only thing ambayo haikukubamba kuhusu Sir Martin.
Hiyo tu mimi nasema tu upande wa marketing aliniachilia.
Hiyo peke yake. So unahitaji director ambaye pia akona connection zake, ana share projects.
Pia kuna wasi. Ni kweli.
Asiwe ana share tu projects wakati hiyo ngoma ambayo ametengeneza imepata award fulani.
Ngoma yake ama umpe screenshot. Sasa ukishacheza pale fulani umpe screenshot, sasa yeye ana market kwa nini kazi yake.
Kazi yake.
Hapana.
Yeah. Uliwahi mwambia hii story kwamba inabidi ufanye more kwenye hii angle ya marketing, sio una post tu wakati mimi ndo nimetengeneza hii video set, hii video ni ya ShaduffMelody.
Sio kwa tunafanya bro, tunamwachaga tu, tunafanyaga tufanye kazi na yeye. Tunaenda next, siku ubaya.
Yeah.
Huwezi mwambia, unajua customer ni wake.
True story.
Mimi through customer wake siingizi kitu yote.
Yeah.
Mimi ni kazi nakupatia. So pia ajipush through yangu.
Okay. Okay.
Ndio ukishanifanyia kazi fiti, mimi ataona.
Okay. So ni kama yani from projects ambazo umefanya na yeye ndo anapata a way ya kufanya more videos.
So
You know what I'm saying? So how about producer?
kabisa.
Producer anafaa kuishi na wewe vipi? Because ukisema hata Sir Martin, hata video director inabidi awe ana push ngoma ambazo ametengeneza msanii. Audio producer anafaa kae na wewe vipi? Akikutengenezea ngoma na yeye pia anafaa kuipromote, na yeye pia anafaa kuishare, ama akundie tu alafu done deal.
Audio producer pia ukiona tulifanya kazi na wewe tukakuondoka, pia the same tu.
Yeah.
Na ujitume.
Uliondoka Jeremy, lakini kwa nini uliondoka Jeremy?
Asi hivyo tu bro. Mimi by the way unaona unaweza sema naweza fanya na huu, naweza fanya na huu. Naangalia pia kazi.
Yeah.
Unaniingizia nini? Mwisho wa siku tumefanya na wewe nini imeingiza?
Yeah.
Unaelewa, tuangalie pia mimi apart from yeye kufanya kazi na kuna wasanii wengine wanakuja nyuma.
Yeah.
Nataka waone example.
Okay.
Kwa mimi nikiona producer pia audio jitume, unaona producer maka picha ana na audio, ana paka picha ya kujituma kwa mtandao.
Lakini producer ana deal na audio ya docs ndio.
Si ajitume, si ni kazi yake, si ajitume profile, unda profile vizuri bro.
Kwa picha sasa husiki nazo, you know what I'm saying? Sasa producer unataka kwa nini wewe?
Si amarket kazi yake bana. Amarket kazi yake iko fiti. Yeye anafanya kazi poa, watu watakamu, lakini pia lazima ajimarket fiti.
So kwa nini, yani hebu nielezee reason zako tatu why uliacha kufanya kazi na Jeremy, sababu to be honest, kwenye speaker right now, to be honest, nilipenda sana Comforter, nilipenda sana original na nini, baadhi ya ngoma zako za mwisho mwisho ulifanya na Jeremy.
Comforter.
Mimi kwangu yani nikikaa chini waga lazima zipite kwa akili. In the time of trouble you're my comforter. Reason zako tatu za kuacha kufanya kazi na Jeremy away from kutojituma kwake.
Kitu kingine mi kwa mimi nasema na mimi naongea ukweli, mi kitu ya kwanza ni growth.
Ni growth, eh?
Naona mi growth yangu
Oe.
yani iko venye nataka nisonge na kuna venye nataka naona awezani kiasi na mimi.
Yaani ndoto yako ni kubwa sana.
Pesa yangu ni hatari.
Hizi pesa yako no. Mungu anakubless haraka sana.
Kuna venye naona naenda, kuna venye hawezani. So nini ingine pia mimi naweza fikiria upande wa marketing pia mimi.
Oe.
Mimi nikiona pia ujipush wewe pia kwa mitandao umenyamaza, uko dormant.
Yeah.
Pia naingia nyasi. Juu pia mimi nataka through wewe, pia mimi niingizie nipate mafan through wewe.
Okay. True story. Sababu una invest sana kwenye hizi magoma na nini.
Kitu kingine tu ni do, yaani mimi naona uko mind do sana, unataka tu do sana.
No, eh?
Lakini unataka do sana ufanye kazi, deserve your do.
Lakini sio pia unataka pesa, si ndio reason ya kunini?
So unataka do, unataka kupata do, pia jitume upate do.
Yaani awe na kitu ya kufanya apate pesa.
Pia wewe si unataka do, pia wewe unafanya kazi fiti pia upate do.
Kuna any record ulitengeneza ikabaki kwa Jeremy before mwache kufanya kazi?
Kibao. Ziko kibao, ziko kibao.
Unarudi kuzichukua ama hizo zinabaki sasa kwake now that mfanye kazi pamoja, ama ikitokea unazihitaji atazimaliza ama kutumia files tu uende ukamalize place nyingine?
Msanii ni kampuni bana. Unaona kampuni ya Coke.
Yeah.
Ukichukua Coke moja tu vunje, hakuna saa itaenda. So mimi msanii na ngoma nyingi, siwezi rudi.
Okay. Yeah. Huwezi rudi hizo hizo abaki nazo.
Naenda tu nikiendaga mbele.
Ikitokea umesikia baadhi ya zile ngoma ambazo ulitengeneza zikabaki huko, amezifanya ama mtu mwingine ameziimba na zimekuwa produced na Jeremy producer, unaweza ukachukua action kama zipi?
Mimi nasema tu iko sawa, achukue tu iko sawa.
Yeah.
Mimi niko tu sawa.
Hauna noma na hiyo.
Sina noma na hiyo.
You know, I think hapo kabisa bwana tunaweza ongelea kidogo, you understand? Tumemaliza kuhusu Sir Martin, tumemaliza pia kuhusu Jeremy producer. Turudi hapo hapo kwa everybody else ambaye ana take part kabisa bwana kwenye industry ya muziki. Because before tuweke levels za ini gospel, ini secular, kuna muziki ambao uko na kuna vitu zenye music inahitaji at the end of the day investment kubwa from wewe kama artist, lakini pia marketers wacheze vizuri, dancers pia, yani everybody ana play part yake tu.
Kabisa.
You know, unahisi kabisa kwamba tokea unaanza kufanya muziki mpaka wewe right now, it's very easy for you to work na dancer, it's very easy for you to work na marketers. How are you finding that?
Mimi naona imekuwa ngumu sana juu everything inataka do.
Yeah.
So unaona kama dancer wanataka do kwa video, unaona pia marketing pia inataka do.
Yeah.
So mimi naona imekuwa ngumu kiasi, lakini tutakazana, tutafanyaje? Mwisho wa siku lazima ngoma itoke.
Lazima ngoma iende.
Lazima ngoma iende ifikie wase.
Wakati hao wanataka do, na over the last one year na kitu kuna videos kama kuna projects kama 10 ambazo 7 7 8 kama ziko na video, wago unawalipa pesa ngapi madancers ambao wanatokea kwenye industry?
Madansa mimi angalia ngoma yangu, mimi sijatumia dansa sana.
Yeah.
Angalia ngoma zangu nyingi isipokuwa Comforter. Mimi sisema na wapedo. Mimi nafanya ngoma na appreciate.
Yeah.
Na ku appreciate ni any amount yenye nitafeel maybe mimi naweza afford.
Yeah. Okay.
Si sema niko na dojo. Ukiangalia watu kama Air Max nimefanya nao, na madansa tumekuwa nao, au tumekuwa nao kwanza kitambo.
Yeah. Yeah.
So sasa sema nimewalipa.
Yeah.
Mimi na appreciate.
So ni kwa appreciate tu.
Kwa appreciate.
2022 October 19 ulipost ukasema mumeona list ya net worth wasanii wa Nakuru, yangu ni 43K, zangu mbili ni 60K. Unasema ice zako mbili, chain zako mbili ni 60K, lakini wamekuweka pale net worth yako ni 43K. Hebu explain kidogo hii post kwa wanajeshi ambao wanasema huyu Winnerman mbona anawekwa hapa, you know what I'm saying?
Unajua sana walipost hiyo the top richest artist in Nakuru.
Yeah. Yeah.
Si waliniweka namba ngapi? Namba 5 ama namba 6?
Yeah, hapo.
Waliniweka hapo. So nikaona ai 43K hiyo ni kidogo bana.
Ice zako mbili kweli ni 60K.
Kuna jamaa anaitwa Kasawole. Jamaa anauza hizo vitu.
Ndugu ya Shize.
Anaitwa Dante.
Yeah.
I think nimefreshize.
Yeah.
Anza kuambia I ni how much.
Yeah. Bei fulani hivi.
Mpaka sasa nikiona Ice yangu moja ndio atuwadhi yangu. Ai.
Uko na ice ngapi?
I make sense.
Uko na ice ngapi wewe?
Nikiweza kupigia picha sasa sema niko na kibao. Niko na kibao. Umeona ngoma yangu ya Winner Man?
Yeah.
Hebu njoo ona ngoma yangu ya Winner Man, uone hizo ice ziko hapo. Hizo ni zangu niko nazo.
Hizo zote ziko ghetto tu.
Hizi zote ziko ghetto manze.
You know what I'm saying? Lakini imekaa wewe upendangi kabisa bana sana kazi za sanaa sector, sababu one day nishaona pia umepost pale kwenye Facebook ukasema sanaa ni kama hujui, hamjui story mnafanya, hamfanyi uchunguzi na nini. Hebu tuweke live kabisa bana kwenye waya kwa wanajeshi tu. Wewe shida yako na sanaa sector inakujaje?
Sanaa sekta wanafanya kazi fiti sana. Mimi nasema wanafanya kazi fiti. Kenye tu wanakosea, hawafanyi nini? Hawafanyi utafiti vizuri.
Yeah.
Unakuta wanapost vitu zingine mpaka anashindwa, bro, hii mlitoa wapi?
Yeah.
Unajua ina shilingi na side zote mbili.
True story.
Before post kitu fulani nasema Shaduff na mtu fulani walifanya kitu fulani, pia so uulize huyo mtu.
Mm. Yeah.
Umeelewa? Angalia upande mmoja. Jumba atakuwa na hasira. Aseme cha leo, wacha leo nichomee Shaduff.
Na anachomea huyu. Yeah.
Umeona? Sasa kimchomea alafu apost hivyo na huyu jamaa hajabonga.
Okay.
Si itakuwa yani haina nini.
So the point hapo wapate two sides of the story before story iwe inatoka. You know what I'm saying?
Lakini sana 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 sekta sina nini noma nao.
Hauna noma na.
Sina noma nao, wanafanya kazi fiti.
Uko sure?
Nakuru lazima kuwe na showbiz bro. Showbiz lazima ikuwe.
True story. True story.
Showbiz ni muhimu sana.
Juice alisema hapa juzi inabidi mwende mfanye collaboration. Alisema hapa akisema akisikia ile audio yako akasema ambia Shaduff bado niko Nakuru for the next one week. Akichelewa sana akuja after one week nitakuwa nimerudi Nairobi. Akakuita collaboration akasema we jipange, lipie hii na ile. Ile invitation najua hujaisikia na nakupa officially kwenye speaker right now. Unachukua invitation ya kufanya ngoma na JussNera ama unapita unakausha?
Sasa mbona nikatae? Si anataka kuimbia lakini sikuja tufanya gospel.
Yeah.
Sikuja mbia Mungu.
Juice alikuwa anafanyanga gospel akianza muziki, you know what I'm saying?
Si akuja kuimbia Mungu wake mimi nani nikatae? Kila mtu ana chance ya kuimbia.
So unaweza fanya collab na JussNera.
Kila mtu ana chance ya kuimbia Mungu wake. Akuja tufanye kazi. Kazi tutafanya.
Unaweza kufanya collab na JussNera.
Sisi tunafanya mbaya sana. Sisi tunafanya ngoma.
Sio mbaya.
Si mbaya.
Bora tu awe na yeye ana Juice ni msichana umeishinda ukisema aimbie Mungu wake.
Ndiye Mungu wake. Sema
Unafikiri Mungu wa Juice ni nani bwana?
Si unajua Mungu wake ni Mungu mwenye anaserve, ni Mungu.
Yeah.
Unajua mimi nasemaje? Mungu ni wote sisi wote, lakini yeye personally ako na God. Hata wewe kuna God mwenye unaabudu, si ni kweli?
Mbona unasema town kuna Yeah, true story.
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Sasa nasema kulingana na wewe, unajua hujaniuliza mimi.
Yeah. Wewe Mungu wako ni
Mimi Mungu wangu ni Musa, Mungu wa kina Musa, Emmanuel. Ni Mungu wote. Yaani sasa sasa mimi Mungu wangu ni mkubwa bro. Sasa si describe aje Mungu wangu. Juu mimi Mungu wangu ni yule mwenye alikuwa anaserve kina Musa. Mungu wangu ni mkubwa wale it's the same God.
Na Mungu wa Juice kwani ni yupi?
So akipata chance ya kuimbia Mungu huyo the same same God tunasema ni sawa.
Mnaweza mkafanya hiyo collaboration.
Emmanuel tu ni sawa.
Unaweza ukaenda kwa show za Juice yote. Ushaiona video za show zake, ushaienda?
Mimi wanga sifuatilii.
Aha. Oh, Lakini ngoma zake unafuatilia sana.
Sifuatilii kuhusu misho zake. Ngoma yake mimi ndaona kwa sababu ni wana Nakuru yetu.
Ngoma yake gani ungependa sana kufanya remix yake ama uweke verse ama ulisikiza ukasema ai hapa na ningekaa nifanye vitu vyangu ni inspire wanajeshi ingekuwa poa sana.
Hakuna. Maybe akuja kwa yangu.
Yako gani unaweza mpa yake verse basi?
Juzi nikiweza mpatia, nikiweza mpea ngoma gani, nikiweza mpea Prosper.
Prosper.
Anaweza fanya fiti.
Anaweza fanya vizuri.
Juice ni hiyo raga yake hiyo naipenda sana.
Oh, eh? Nakubali. Yo guys man, I got the winner man in the building. My stories zinatoka sana bwana kwenye speaker zako, so stick around. Namba za SMS ni hizo hizo tu kabisa bwana. Kama uko na swali, hebu bonga haraka sana bwana. 0707306155 ama 0734360120. Shaduff, social media platform zako ni zipi?
Shaduff the Winner Man kila pahali.
Yeah. True story kabisa bana. Tunarudi kwa Adox one time, alafu when we get back kuna maswali zingine kadhaa kabisa bana kwake, alafu pia nitakuwa na check na wanajeshi ambao wanaacha comment zao online, so we stick around. Muhimu kabisa bana, pia leo like I told you tuna.